Mko fresh?
Sijui wewe.
Niko fresh. Kwanza nitumie fursa hii kuwaomba radhi mashabiki wa mpira wa Kinondoni. Kama matokeo kwa bahati mbaya si matokeo ambayo tulikuwa tunayataka. Sasa jana niliwaambia watu ambao walikuja kwenye press akiwepo Memo shahidi. Nilisema mchezo wa KMC dhidi ya Yanga ni mchezo wa dabi. Ila nyinyi mara nyingi huwa mnachukulia kama ni kama mchezo fulani hivi.
Kadogo.
Yaani kama mchezo fulani kama vile KMC anakutana na si na TMA, si Mbuni. This is the Western Derby. Napoipa nafasi ya Dar es Salaam Derby ya Simba na Yanga, si Simba na Azam, Yanga si na Azam. Muwe mnaikumbuka hii mechi. Leo mmekuja, si ndio? Umeona eh? Ndio dabi inavyochezwa hivi. Ndio matokeo ya dabi 1-0. Dabi haiwezi kuwa na magoli 4. Sasa dabi inakuwa na goli 1. Dabi mtu ananyima mtu penati, refa anafanya hivi kidogo, lakini dabi inakuwa na magoli 4.
Dabi haiwezi kuwa na magoli 4. Kwa ile ilikuwa
Ile sio dabi.
Mmeona dabi inavyochezwa?
Ile sio dabi.
Dabi inachezwa kwa trick. Sawa eh? It's like a pattern game. Mnapanga code namna gani mnafungua opponent wanapocheza. Sisi tumekuja hapo leo tumedisplay, kila mtu aliyekuwa jukwaani amesema this is KMC. Ukiangalia kama sisi tumefungwa, alafu ukiambiwa sisi tuko nyuma ya mwisho wa msimamo, mtu anashangaa.
Hiki ambacho watu wanasema kama mngekuwa mkicheza hivi katika michezo mingine pengine tusingeona
imekuwaje?
Yaani mtu ukimwambia hii timu iliyocheza leo na Yanga iko mkiani, mtu anasema imewezekana vipi?
naweza sema
Lakini yote kwa yote, mliokuja mmeenjoy, mechi ilikuwa nzuri. Niliwaambia jana ningeweza kuwafurahisha ndugu zangu. Ile kauli kama vile ilizua mjadala eh?
Ndio.
Nimepigiwa simu nyingi leo, simu 10. Ngoja niwaambieni, mimi ni afisa habari, lakini mimi pia ni afisa masoko wa club. Nimepewa product, nataka niipeleke sokoni ikauzwe. Jukwani mliona? Jukwani mliona? Product yangu imefanyaje? Imeuza.
Umeuza eh?
Kile ambacho nilikiongea jana ilikuwa ni mpango wa kimasoko na umekwenda kulipa. Watu wamekuja uwanjani na wameenjoy mpira. Na sisi hatutaka kuwaangusha. Tumeonyesha mechi nzuri. Maswali.
Chukuchuku, mna ratiba ngumu sana na mmesalia michezo 10.
Hatuna ratiba ngumu kaka, ratiba ngumu na wewe kaka.
Vipi nafasi ya KMC
Ratiba ngumu wewe umeiona wapi?
kwenye msimamo?
Sisi hiyo sio ratiba au msimamo kaka.
Yaani kwenye msimamo mko chini, lakini mna ratiba ngumu sana kwenye ligi.
Hivi mnajua msimamo na ratiba? Fixture yetu sisi inayofuata hapa tunacheza michezo mitano KMC Complex. Hiyo ni ratiba ngumu.
Mnacheza mnapamba kwenye ratiba yenu
Pamba, Fountain, TRA, Coast na nani, Namungo, Mtibwa. Hizo ni fixture ngumu ambazo unacheza KMC Complex.
wote wanahitaji alama hao.
Ukimpa mechi kama ya Yanga hii kuna mtu anatoka kaka. Sasa we timu zinazokuja zote tutazipa mechi kama ambazo tumewapa Yanga.
Au uliowataja hapo?
Unaiona KMC ikisalia?
Unaona mashaka na hilo? Huu uwanja kaka, tucheze championship. Huu uwanja ni kwa ajili ya kucheza Premier League na tutasalia ligi kuu kwa ajili ya msimu ujao. Leo nawaambia tarehe 6 ya mwezi wa 5, nitawaambia hivi tarehe 30 ya mwezi wa 6 baada ya mchezo wetu dhidi ya Simba pale Isamuhyo. Nitawaambia timu yenu imefanyaje? Nyie wote sura zenu hazionyeshi kama mnataka timu ishuke daraja.
Chukuchuku, umezungumzia ishu ya kwamba wewe ni afisa habari lakini pia ulitaka kufanya biashara ili mpate watu wengi kwenye mchezo wa leo na mmefanikiwa kwenye hilo.
Ndio. Ndio.
Lakini umeuona ujumbe ambao aliuandika Ally Kamwe kwenye Instagram yake kuhusiana na umemjibu yeye?
Niliujibu, nilimjibu yeye, nilimwambia huu ni mpango wangu wa kimasoko. Nilikuwa nataka niuze product na nimefanikiwa, watu wamekuja, niliweka viingilio 20,000 VIP, nimeweka 10,000 mzunguko na watu wamekuja. Kwa majibu
Majibu yake yeye Ally Kamwe.
baada ya wewe kumjibu akurudi kwamba alielewa
yake yeye ndo atasema. Akujibu tena. Akujibu niliua
Na hizo simu ambazo ulipigiwa na kina nani?
somo.
media nyingi kweli kweli. Ila uzuri kuna bra zangu anaitwa Jemedari. Akanambia Chukuchuku, inawezekana mlikuwa mnafanya masiara, lakini kuna watu hivi vitu wanavichukulia serious. Na hadi alichukulia serious. Akaandika sijui yeye, sijui Chukuchuku we. Kwenye page nimekuta jina langu limeandikwa kama mara 5.
Ukashangaa.
Nikasema leo nimepokea followers FC watu 500.
Mbona
Comment kibao.
wewe?
Nasema leo kuna nini nimeua?
Labda unawaahidi kwamba utawasaidia ndio ambao walikuwa wanafuatilia kwa karibu waone ahadi yako.
Kwani nyinyi hamkupenda hii game? Game ilianza jana hii, imeisha leo, si ndio? Game ilianza jana kwenye mitandao ya kijamii, imeisha leo KMC Complex. Na sisi ngoja niwaambieni kuhusu swala la dabi, nadhani mmeshakubali. Dabi inachezwa hivi, dabi inakuwa na goli 1, 2 bila, 1 bila, ndio dabi inapochezwa. Lakini pia tulikuwa tunataka kuwaonyesha Yanga mechi hizi kwa rahisi. Yaani nyewe tu mje tu pap mmetubabia la kwanza, la pili, la tatu, tunawaangalia tu. Kwa hiyo tunaonyesha kwamba mechi sawa, wangeweza kushinda mechi kama walivyoshinda, wanataka kuwa mabingwa, wao ndio walikuwa wana demand, pia sisi tulikuwa tuna demand kushinda hizi alama. Lakini tulikuwa tunataka kuwaonyesha mchezo wa ligi kuu Wa ardhi ya dabi unachezwa hivi. Wao wenyewe kuna muda huko juu wote wako wanaonyeshana vidole. Mashabiki hapo mechi imeisha wanasema hatumtaki kocha. Ndio mechi ya dabi inatakiwa iwe hivi. Sio dabi tu inakuja mtu anababuriwa mbili, zinarudi mbili mbili.
Pengine kuna haja sasa,
Chukuchuku, yule golikipa yule wa kwenu amefanya vizuri sana kwenye mchezo wa leo, hasa kwenye kipindi cha kwanza kwa save ambazo amezifanya.
Kipa mkubwa yule amecheza AFCON yule. AFCON ambayo unaisikia imekuwa ni timu ya under 20 ambayo ilikwenda Egypt kwenye AFCON. Hiyo ndio ilikuwa golikipa namba 1. Lazima uone heshima nayo. Anaitwa Ismail Bombona Mpange.
Mbona tulikuwa tumuoni jamani?
Alikuwepo, yupo, ndio katika silaha zetu zile za mwisho mwisho. Tukitaka kumuua adui ndio tunaanza kuzitoa, ndio yule.
Sasa maokozi
tunasema hii ni miongoni mwa dabi, na dabi ile nyingine tumeona waamuzi wanatoka nje, pengine mtoka
Sisi mwamuzi hata akitolewa Babati, sijui akitolewa Kilimankundi, Singida au kina Masanza, aletwe. Sisi tutahakikisha tunapanga pattern, wao wanatakiwa wafungue pattern washinde mchezo kama walivyofanya.
tayari
Na kama sio yule unamuita Starboy. Sasa hivi mambo yako tofauti. Starboy ameonyesha Starboy wake, lakini sivyo. Sasa hivi watu wangekuwa wanaonyeshana vidole.
Wewe unaona sawa man of the match kutoka kwenye klabu ya Yanga leo?
Mwenyewe nimekuwa surprised kweli. Inawezekana ilikuwa ni goal of the match. Lakini for me kama ningekuwa napewa nafasi ya kuchagua mchezaji bora wa mechi, 5 save kwenye kipindi cha kwanza, dakika 10 za mwanzo Ismail amefanya save 5 za maana. Second half amefanya save zaidi ya 3. Unashindaje kumpa man of the match mchezaji yule? Kwa kwangu mimi kama ningekuwa ni sehemu ya kamati ya wanaotoa tuzo, ningemchagua Ismail Mpange, lakini kwa sababu kamati imeona aliamua mechi ni Okello akaamua kumpa hiyo, lakini for me man of the match ni Ismail Mpange.
Chukuchuku, nimeona umeanza kwa kuomba radhi hapo kutokana na aina ya matokeo ambayo mmeyapata ambayo hamkuyatarajia.
Ndio.
Lakini vipi, hauwaombi radhi uliowaahidi kwamba ungewasaidia?
Ahmed alipiga dua, dua yake ilikuwa kidogo ikubali. Dua yake ilikuwa kidogo ikubali.
alikuwa na yale mashaka na dua yake.
Sema shida yake sasa, anaomba dua huku waamini.
imani iko ndogo
Mashaka.
Yes, kama angekuwa na imani na dua yake, sasa hivi wangekuwa wanacheza huko Isamuyo huku wanafurahia, lakini
Anajikaza.
Imani ndio imemponza.
kwa hajakuwa na imani na dua yake. Lakini mimi nilikuwa nina imani hii game haitakuwa rahisi. Mimi naangalia mazoezi ya timu yangu wiki nzima, nikasema kwa wale Yanga walivyochoka vile na nani, naongea hivi tushamalizana nao. Tusha tuko nao tena hadi msimu ujao.
Unajiamini hapo mpaka msimu
Kwa hiyo naweza kuongea vyovyote, hawana sehemu watatuma clip. Ukweli ni kwamba walichoka kupitia dabi yao ile. Wamecheza wako na fatiki kubwa, na mimi nilikuwa naona hii ni advantage, na uzuri mechi ngoja ni saa 10. Wametoka kucheza mechi ngumu, kwa watakuja wakiwa na nini na fatiki, na kweli wamecheza wako chini kweli kweli. Mimi nakwambia kama ingekuwa hivi mliona, afu ngoja niwaambie, mna viklipu vingi.
leo,
Mbona lile tobo alipigwa Boka na Eric Mujagi? Sasa hata na lile tobo ninavyo vile viklipu vingi.
ndio
Nimeomba mtu wangu hapa nikatie, nitaanza kuviposti. Hivi clip waliuza shilingi ngapi?
sasa hivi clip ndio dili 5,000.
Waliuza shilingi 5,000.
5,000.
Viklipu ya mtu kapigwa tobo uze 5,000. Mimi tu kalishwa tope 5,000. Hii mtu kapigwa tobo. Hii clip nitaiuza laki.
Kwa hiyo pengine wasingechoka mechi ya leo tukaongea mengine zaidi.
Mwongee sisi kwamba tulishajiandaa vizuri. Yote kwa yote, sikilizeni. Sikilizeni. Nimwambie timu ifanyaje? Haishuki daraja.
Haishuki.
Mechi inayokuja dhidi ya Fountain Gate. Nitahakikisha waandishi na waahidi mimi kwa mapenzi yangu Khalid Chukuchuku, njooni kwenye hiyo mechi, nitawawekea juice kwenye jukwaa lenu. Carton mnakuja wangapi? Kama 10 naweka carton, na ikiwezekana nitawaokotesha.
Tunakuja wote, tunakuja wote.
Nawaomba ndugu zangu, mechi dhidi ya Fountain mje muone KMC inaanza kucheza ligi kuu.
Kuja kushuhudia.
Nawaomba tena, mechi dhidi ya Fountain, mechi dhidi ya nani?
Ndio inaanza lini?
Ya Fountain, mje kama mlivyokuja leo, kuanzia kwenye presi na kwenye mchezo husika. Na wahakikishia mkija mtaenjoy. Kama kutakuwa kuna jua na tanulia hata miamvuli ndugu zangu, mradi mje kuona namna ambavyo tunaanza ligi kuu. Nawaambieni sasa, kimahesabu sisi tuna pointi ngapi? 9, si ndio? Kama vile tumeshusha daraja hivi. Anayetufuata na pointi ngapi? 14, si ndio? Anayefuata na pointi 19, si ndio? Pointi 6. Sasa sisi nawaibia siri, tuna michezo 7 mfululizo. 7 tunacheza wapi?
321 na 9.
Tunacheza KMC Complex. Sasa nyinyi najua ni mimi kitu ambacho nakipenda waandishi wetu. Wanaipenda KMC wewe. Unaona sura zao. Leo wenyewe wameenjoy mechi nzuri. By the way, nashukuru sana na niombe radhi na Ahmed, dua yao haitakuwa na imani, lakini kama walikuwa na imani huenda tungewasaidia. Asante.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.